Nipo na Baby Mary hapa, ni kutokea Mwembe Yanga.
Yes.
Viwanja Mwembe Yanga.
Mwembe Uto.
Mpo Mwembe Yanga?
Tupo Mwembe Uto.
Mwembe Yanga.
Mwembe Uto
Leo Bonanza, timu yako kwanza, amini tawi lako mpaka sasa mmetolewa au mpo ndani?
ndo linaingia.
Ah, ndio mmeenda kucheza sasa hivi hapa.
Yeah, ndo tunaenda kucheza.
Vipi lakini?
Fresh kabisa.
Kwema?
Mungu ni mwema.
Naona mnakimbiza kimbiza kwenye tiketi kuelekea Simba Day.
Mpaka sasa hivi tiketi zinaenda kumalizikia. Kilichobaki ni watu tu kuendelea kuvaa jezi na kwenda kukamilisha tamasha letu.
Wapo kwenye jezi hapo. Wanasema kama haziendi eti.
Jezi zinatembea hadi zingine zimeisha. We jezi nyekundu thamani yake figo, bei yake ni ndogo. Wala hivi mimi nitakuficha ndugu yangu. Mimi mwenyewe leo ningekuwa nao mtu anayenunua jezi nyekundu kwa 300,000. Si hela figo hiyo.
Wewe ushamaliza mzigo.
Mimi mzigo mwekundu nimemaliza na mweupe na blue ndo ninapambana nao.
Sawa sawa.
Yeah.
Vipi lakini ukiangalia hamasa kuelekea Simba Day?
Hamasa iko vizuri, tunawapongeza uongozi wote wa Simba Sports Club chini ya management ya habari. Wanafanya kazi kubwa kwa upande wao wakiongozwa na semaji letu Ahmed Ali. Toka ufunguzi wa hamasa uliofanyika Iringa mpaka leo hii tumekuwa tukipushi sana tiketi. Tiketi zimesogea kwa asilimia kubwa. Nafikiri hii ni hamasa nzuri ambayo inawavuta wanasimba pamoja, na kama leo unaona wameweka bonanza katika Mwembe Uto hapa. Tunapambana. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wanasimba waweze kukata tiketi na kwenda kuijaza Benjamin Mkapa. Tunaijua siku yetu ya Simba Day ni siku ya Jumatano, ni siku ambayo kila mtu lazima afanye majukumu yake ya kikazi zendo aje Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sina shaka tunawaombea wanachama wote na mashabiki wa Simba wafanye kazi zao kwa wakati, ikiwezekana omba ruhusa. Siku ile ni ya muhimu kwa wanasimba, tukaijaze Benjamin Mkapa. Historia inaenda kuandikwa kwa Simba Day ya mwaka huu, haijawahi kutokea.
Kwenye upande wa wachezaji jana Selemani Mwalimu kakiwasha.
Selemani Mwalimu ni mtu mwingine. Kwanza yule alizaliwa kwa ajili ya kuja kucheza mpira, na ukiacha mpira ni kwa ajili ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Alikuwa anacheza Fountain Gate mara ya mwisho akiwa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini aliondoka akaenda Wydad Casablanca, na alivyokuwa Wydad alishiriki mashindano makubwa ya vilabu duniani. Mwisho wa siku ameenda kutuchukulia mauwezo kule, ameyaleta Simba Sports. Jana kafunga goli. Ule ni mfano hai kwamba striker wa magoli yupo katika timu ya Simba Sports Club na ni mzawa, yani tunajivunia ni mzawa. Unapokuwa na striker mzawa kuna kitu ziada ndani yake unakipata. Huyu ina mashaka kwanza, lazima uenee kwa muda mrefu. Ni jinsi gani wewe utamtumia, ni jinsi gani mwalimu ataweza kumtumia, hiyo tunamwachia kocha Fadlu mwenye CV zake mjini.
Walikuwa wanatia hofu kwamba ngao ya jamii sio wachezi kwa sababu wana kadi.
Acha kabisa yule Soni, wale walikuwa wanatafuta namna ya kututoa sisi kwenye reli. Sisi tunawaambia kwa Simba hii ya sasa hivi hata asipocheza Soa atacheza Selemani Mwalimu. Kila idara tuko vizuri. Kwanza ukiangalia zile winga namba 10 tuna watu karibia 20. Zote ni namba 10. Unajiuliza namweka nani? Lakini pia pale mbele tuna goli goli moja hiyo, moja hiyo.
Timu yako hiyo eh? Nadra sana kuona timu nyingi zinaenda mpaka penalti.
Sasa sisi tunajua mpira. Mimi mwenyewe leo nitakuwepo uwanjani, najua mpira. Tuna timu ya wanawake.
Mwenyewe utakiwasha.
Na kiwasha vibaya mno, uweke kamera on hiyo.
Naisubiri.
Isubiri kwa
Bwana, huyo ni Baby Mary anamaliza hivyo. Tupo Mwembe Yanga hii leo ni kuendelea ama kuendelea kukifuata kilele cha siku ya Simba hadi tarehe 10 pale Benjamin Mkapa. Tupo hapa na tutakuletea ripoti zote zinazohusu siku hii ya leo.